Leo ni mwendelezo wa maadhimisho ya mwezi wa shukrani na furaha kwa walipa kodi. Kwa hiyo leo tulikuja mtaa wa kwa Haji Tumbo na Mlandege kwa dhumuni moja tu, kwanza kuwasikiliza wafanyabiashara kwamba wana changamoto gani katika kutimiza wajibu wao wa kiraia wa kulipa kodi. Kwa hiyo tumepita kwenye maeneo yote tumewasikiliza, na moja ya mambo mazuri na ya changamoto waliotuambia, kwanza hawaogopi tena ZRB. Nyie mmeshuhudia, tumekuja hapa, wameona. Wamesema elimu inatolewa iendelee kutolewa zaidi, na hilo tutalifanya. Lakini wengine wamepropose mpaka reforms zifanyike kwenye sera za kodi. Wengine wanasema kodi ni kubwa sana. Kwa mfano yule wa VAT anasema ishuke mpaka ije kwenye single digit. Tulichosema tunaichukua, na kwa sababu hayo ni moja ya mapendekezo ya kufanya reforms, tutapeleka kwenye wizara inayohusika na sisi tutashauri, kwa sababu ZRB moja ya jukumu letu ni kuishauri serikali juu ya masuala yote ya fiscal policy, na hili ni moja ya swala la fiscal policy. Kwa hiyo tumefanya mambo mawili. Moja, tutawa engage sana, ZRA itawa engage sana, na huu ni mwanzo. Umeona tumekuja, tunataka wasitukimbie, watukimbilie badala ya kutukimbia, na hilo litawezekana kwa sisi kuwa nao karibu, ndo tunaanza hilo. Lakini la pili, kutoa elimu zaidi. Pale wanaposema wanalipa kodi mbili, je, ni kweli au ni swala la elimu? Hayo yote tutayatolea ufafanuzi na elimu itafika, na pale ambapo pana changamoto ya kikweli ya kisheria kati ya mamlaka mbili zilizopo hapa, tutashauri kama washauri wakuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar namna ya kuondoa usumbufu na kuleta urahisi wa Zanzibar kufanya biashara. Kwa East Africa hakuna mashine za virtual physical devices ambazo zinaweza kufanya kazi offline kwa masaa mengi zaidi ya 48, zaidi ya mashine zilizopo Zanzibar. Kwa mtu anayezungumza network anahitaji kuelimishwa kwamba mashine zetu zinaweza kufanya kazi offline. Lakini kwa wale ambao ni genuine, baada ya muda kupita bado kuna shida ya network, tumelichukua, tutaona tutazungumzaje na providers wa hizi internet ili kurahisisha zaidi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.